Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Gama Boy Genius. Enjoy the show. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Naomba nirudie. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Kwa wewe unaweza ukachambua vipi hii mistari miwili? Yaani utuelezee kwa maana ulivyoelewa au jinsi ambavyo unaweza ukaichambua ili jamii iweze kuelewa kwa upana huyu artist alilenga kitu gani.
Hebu niliomba kwamba urudie kwanza kidogo kwa mara ya tatu ili nipate kutambua vizuri, kwa sababu hapa niko high speed kwa ajili ya nyundo.
Okay, usijali. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia.
Sasa kama halali bila bia, huyo sio mwanamke. Tafuta mwanamke aliyokuwa mzuri kabisa na ulala bila na maji. Huyo ndo atakuwa mwanamke mzuri. Bia sio pombe, bia sio starehe, bia sio kitu cha amani duniani. Asante sana.
Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Japo we mtoto wa kike, lakini sasa inabidi unipe maana kwa vile ambavyo umeweza kuelewa uchambuzi wako kutokana na hii mistari.
Hebu rudia mara ya mwisho.
Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia.
Kwa mimi nilivyoelewa, toa posa kwa manzi ule mzimia, maana yake
Yani toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia.
kimanzi alitulia. Hapo mimi nimeelewa. Usichoke kumfuatilia mwanamke unayempenda.
Sasa yule niliyempenda hajatulia, anahangaika huku na kule na huku. Nifanye nini sasa hapo? Yani unaweza ukanishauri nifanye kitu gani?
Kipendalo la nyama mbichi.
Kwa hiyo nikubaliane na hali
Pambana tu, atatulia.
kwamba lile pale ni shimo nitatumbukia nikaingia.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa ndo maana halisi.
Mimi nimemaanisha hivi, mvumilie tu, atabadilika.
Mimi nasema asante. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Yaani naweza nikaanza hata tuanze na mmoja mmoja yani. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia. Yaani kwa wewe ule wako unavyoweza kuchambua hii mistari. Tunaanza na mstari mmoja mmoja tu. Toa posa kwa kimanzi aliyetulia.
Yaani mtolee mtu hela alivyotulia.
Okay. Uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Sasa tuunganishe ili tupate maana kamili.
Ah!
Kwamba ukijaribu kuichukua yote miwili kwa pamoja unaipata maana kirahisi, kwamba toa posa kwa kimanzi aliyetulia, uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia.
Alimtolee mtu hela aliyetulia.
Kwani kimanzi ni nani?
Kimanzi ni mwanamke
Mwanamke. Ina maana hapa tunaongelea litoke posa kwa mwanamke aliyefanya nini?
aliyetulia.
Mwanamke aliyetulia. Alafu sasa mstari wa pili unasema uliyemzimia kwako presha, kwani halali bila bia. Ina maana kumbe kuna utofauti wa vitu viwili hapa, sawa? Kuna yule mwanamke aliyetulia lakini haujamzimia. Mbaya zaidi uliyemzimia ndio yule anayekupa presha, maana yake bila mitungi haelewi. Sasa je, ni huyu uliyemzimia ambaye haelewi anayestahili kuwa mwanamke wa kuishi naye na kuwa mama wa nyumba, au yule aliyetulia ambaye hana mambo mengi, kafundwa mtoto, jando kakaa kafunzwa kweli kweli? Sasa hapo ni yupi ambaye unaona anaweza akawa ni kwako ni mtu muhimu? Yule uliyemzimia lakini ana mambo mengi, au huyu ambaye hujampenda lakini ndio ana sifa zote za kuwa mke?
Huyo ambaye sijampenda.
Lakini kuna changamoto juu ya hilo. Inabidi maamuzi mazito. Bwana, mimi nashukuru ndugu yangu, kazi endelee, au sio babu? Watoto wanarapu kwa panchi za Kisukuma, mwela niko vile vile katrack ya kina Juma, heshima ipo down kisa kitu sina, the Royals accommodation, handsome boy Jina. Ciao.